Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuna. Imba hakuna.
Tuianze kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutapokezana Zaburi ya 40. Ee Bwana, uwe radhi kuniokoa. Ee Bwana, unisaidie hima.
Waaibike wafedheheke pamoja, wanaoitafuta nafsi yangu waiangamize. Warudishwe nyuma.
Wakae na hali ya ukiwa, na iwe aibu yao wanaoniambia, ewe ewe. Nami maskini na mhitaji, Bwana 135 Hebu uombe Bwana.
Tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu utufungue yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu. Ungamo la kwanza.
Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu, na kuzaliwa katika dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli. Nakusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa. Mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako.
Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, ametuhurumia akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani. Kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote. Amen. Sharika, tusimame. Antifona na Zaburi yetu ya leo, ukurasa 290 kwa 391. Roho Mtakatifu ameujaza ulimwengu. Haleluya. Wenye haki hufurahi na kupiga kelele kwa furaha. Mbingu kulinyesha mvua ya rehema. Wewe uumbaji umeteka mateka. Na hata na wakaidi. Ndiye Mungu wa Israeli.
Sema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Tuombe. Ee Mungu uliyelimiminia kanisa lako Roho Mtakatifu wako kwa ndimi za moto, utujalie Roho huyo Mtakatifu atusafishe mioyoni mwetu na kutupa imani iliyo hai isiyo na hofu, tuwe mashahidi wako wenye ujasiri kwa Bwana wetu Yesu Kristo, aishi na kumiliki pamoja nawe katika umoja wake yeye huyo Roho Mtakatifu, daima milele na milele. Amen. Kae.
Tazama, tazama, naja upesi na ujira wangu wa kumlipa Muda wote ukaamo duniani.
Wakristo wa leo sikieni wote,
Umemfanyia nini Mungu wako wewe?
siku hiyo mtajibu mwenyewe.
Kwa muda wote ukaamo duniani.
Si wa leo tupande mbegu njema.
Kanisa tusilale, tufanye kazi ya Bwana.
Kanisa tusilale, tupande mbegu njema.
Kanisa tusilale, tufanye kazi ya Bwana.
Kanisa tusilale, chekecheo linakuja.
Kanisa tusilale, chekechea linakuja.
Wakristo wa leo sikieni wote, kwa muda Mungu alio. Vijana wa leo sikieni wote, siku hiyo mtajibu mwenyewe. Moshi mjini sikieni wote leo, oh, siku hiyo tutajibu wenyewe. Waimbaji wa leo sikieni wote, oh, kwa muda Mungu alio.
Neno la Mungu kutoka waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorintho, mlango wa pili mstari wa 13 hadi 16. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake hiyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amuelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Hili ndilo neno la Mungu.
Mshukuru Mungu.
Na tangu tukiri imani yetu ya Kikristo, imani ya kitume inayotuunganisha na Wakristo wenzetu ulimwenguni. Na mwamini
Mungu Baba Mwenyezi yote, Muumba wa mbingu na nchi, na mwamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu,
akazaliwa na Bikira Maria, akateswa
akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi yote. Toka huko atakuja kuhukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo, lililo moja tu, shirika la watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele.
Roho Mtakatifu uje utupe nguvu mpya, usituache Mungu yuko upande wetu, hakutuacha yatima. Roho Mtakatifu uje utupe nguvu mpya, usituache Mungu yuko upande wetu, hakutuacha yatima. Bwana ametujalia baraka zake rohoni, twawezeshwa kwenda mbele
Ni matangazo ya ushirika ya siku ya Bwana ya Pentekoste ya leo tarehe 5 ya mwezi wa 6. Maneno ya Mungu kutoka Zaburi ya 40 mstari wa 13 yanasema, Ee Bwana uwe radhi kuniokoa, Ee Bwana unisaidie hima. Karibuni Wakristo wote tuliofika kumwabudu Mungu leo. Bwana abariki kuingia na kutoka kwetu. Tangazo la kwanza. Leo ni sikukuu ya Pentekoste. Hii ni siku ya kukumbuka kushuka kwa Roho Mtakatifu, na kesho ni siku ya pili ya Pentekoste. Tangazo la pili. Leo wapo Wakristo wanaomshukuru Mungu kwa mambo mengi waliotendewa katika ibada hii ya saa 1 na ibada ya saa 4 hapa kanisa kuu, pamoja na ibada ya saa 3:30 kule Uhuru Chapel. Leo tunaanza kumshukuru Mungu kwa mavuno ya katikati ya mwaka. Wanaoanza kutoa leo ni Wakristo wa mtaa wa Kilimanjaro pamoja na kule Uhuru Chapel.
Wakati huu tujiandae kupokea unaoletwa kwetu na Mchungaji Kimaro, imba namba ya 136, Njoo kwetu Roho Mwema.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wake Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vitukalie sisi sote tunapokwenda kutafakari maneno ya Mungu ya uzima. Tutulie tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, Mungu uliyejaa neema na rehema, Baba uliyeketi mahali pa juu palipotukuka na kuinuka, Mungu ambaye mbinguni kiti chako cha enzi kimezungukwa na jeshi kubwa sana la malaika, makerubi na maserafi wakikutukuza, wakikuinua, nasi watumwa na watoto wako chini ya dari hili tunaomba kibali hicho, tuungane na jeshi hilo, tulibariki, tulitukuze na kuliinua jina lako kwa matendo makubwa ya miujiza na maajabu unayotutendea kila panapoitwa leo. Tunakushukuru Bwana, umetuita nyumbani kwako asubuhi ya leo kusikia maneno yako ya uzima. Tunauliza nguvu ya Roho Mtakatifu wako, tunauliza mafuta yaliyo mabichi ya Roho Mtakatifu wako, tunauliza mamlaka ya kimbingu yakatuatamie Bwana wakati huu tunaposikia neno la uzima. Sema na kila nafsi iliyoko mahali hapa, sema na kila nafsi inayosikia ujumbe na neno hili Bwana. Nikisimama kinyume, nikiharibu kila mpango na kila mbinu inayopingana na wewe juu yetu, apate kushindwa katika jina la Yesu. Sante Bwana kwamba wewe ni Mungu, nasimama katikati yetu, hata tuwezeshe na kutusikisha, ili kusudi lako lilokusudia kwa ajili yetu likafike mahali ulipokusudia. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa Jumapili ya leo kutafakari ujumbe wa neno la Mungu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Nami nisome katika jina la Bwana. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Ukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa pepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote walikuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, uliwakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na kulikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, wote wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Amen. Naomba tukae. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyokwisha kunitambulisha mchungaji, naitwa Mchungaji Jerome Kimaro kutokea usharika wa Ashira kule Marangu. Ni mtu mzima, nina mke na watoto watatu. Bwana asifiwe. Na wasalimuni nyote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nirudi kwenye ile ambalo limetufanya uwepo hapa Jumapili hii ya leo. Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya kukumbuka kushuka kwa Roho Mtakatifu, siku ambayo ni muhimu sana kwa kanisa, kwa sababu siku hii tunapoadhimisha kukumbuka kushuka kwa Roho Mtakatifu ndio siku muhimu ambayo kanisa lilizaliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na takumbuka wakati ule ambapo Yesu anapaa mbinguni, aliwaambia wanafunzi wake kwamba atawaletea msaidizi ambaye atatumika pamoja na wao. Lakini anapowaahidi habari ya msaidizi, akawapa sharti moja la kuwemo humu mjini Yerusalemu mpaka ahadi hiyo itakapotimia. Jina la Bwana libarikiwe. Na takumbuka wakati ule ambapo Yesu anapaa mbinguni, aliwaambia wanafunzi wake kwamba atawaletea msaidizi ambaye atatumika pamoja na wao. Lakini anapowaahidi habari ya msaidizi, akawapa sharti moja la kuwemo humu mjini Yerusalemu mpaka ahadi hiyo itakapotimia. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, wakaambiwa, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nao wakadumu kwa moyo mmoja katika kusali. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu pia aliwaagiza kama nilivyotangulia kusema wabaki Yerusalemu, maana pia watabatizwa kwa Roho Mtakatifu akishawajilia hizo nguvu zikishawajilia juu yao. Amen.
Amen.
Jambo kubwa walilopaswa kufanya hao wanafunzi na wafuasi Jambo kubwa ni kudumu katika kusali kwa umoja. Lakini jambo la pili, wakawa waaminifu katika kusubiri ahadi ya Roho Mtakatifu ambayo walikuwa wameahidiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Wakakaa pamoja kwa umoja, kwa moyo mmoja, wakiwa na upendo kwa Mungu, wakiwa na matumaini makubwa ya kupokea Roho ya ahadi ya Baba. Mambo muhimu ambayo walipaswa kuyajua na mambo ambayo wakati mwingine tunapaswa kuyajua. Jambo la kwanza, hawa wanafunzi walijua wao ni wahitaji, ni wadhaifu, hawana nguvu, kwa hiyo wanahitaji msaada kutoka kwa Mungu. Yamkini walitembea na Yesu, wakaona majukumu aliyoyafanya, wakaona mahali alipopita, na Yesu anapowaacha anapaa kwenda mbinguni, wakajua hakika kwamba kazi hii peke yetu kwa nguvu zetu na akili zetu hatutaweza. Kwa hiyo wakajiona, wakajijua wao ni wadhaifu na wanyonge, wanahitaji msaada kutoka kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Walijua kwamba pia ni wahitaji, wakajua kwamba wana mapungufu hayo, hivyo wakawa katika maombi kwa ajili ya kumhitaji Roho Mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakawa pamoja. Katika Zaburi ya 133 anasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni yashukayo mpaka upindo wa vazi lake. Na ukiendelea kusoma mstari wa 3 anasema hapo ndipo Bwana alipoamuru baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu wapendwa, watu wa Mungu na kanisa la Mungu, roho ya umoja na upamoja ni muhimu sana mahali popote. Tunaweza kuwa hapa kama waumini wa usharika wa Moshi mjini, tunaweza tukawa kama waumini mahali popote ambapo ninasikika katika sauti hii, lakini tukawa tuko pamoja, lakini ndani mwetu tukawa hatuna umoja. Lakini pia tunaweza tukaketi hata kwenye kiti mahali mlipoketi. Kwa bahati mbaya ulipoingia ukujua utaketi na nani, huyo uliyemkuta hapo huwa hamuongei. Maana yake mko pamoja na yeye, lakini huna umoja na yeye. Lakini hata katika maisha ya familia zetu, katika ndoa zetu, baba, mama na watoto wanaweza wakawa pamoja kama mume na mke nyumbani tu, kwa sababu walikwisha kufunga ndoa na hakuna namna ya kuachana, wako pamoja, lakini ndani mwao hakuna nini? Hakuna umoja. Unafikiri ni picha gani inatokea katikati ya watu hawa? Mstari wa 3 anasema hapo ndipo Bwana alipoamuru baraka. Maana yake watu walio pamoja wasio na umoja, katikati yao hakuna baraka. Kanisa likawa pamoja halina umoja, katikati yao hawawezi kuziona nguvu za Mungu, hawawezi kuziona ahadi za Mungu, hawawezi kuyaona mapenzi ya Mungu. Mitume hawa na wanafunzi walipokaa pamoja kwa umoja wakimuomba Mungu, zilishuka nguvu za Roho Mtakatifu zikaliatamia kanisa la Mungu. Wakaona matendo makuu ya Mungu ambayo yalikuwa katikati yao. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaweza tukajiuliza swali katika haya, kama familia, kama baba na mama pale nyumbani na mahali popote. Je, tunapokaa hivi tunaona kwamba kuna kitu tunachokihitaji? Tunaona kwamba tunamhitaji Mungu? Hawa mitume walijua kwa akili yao na nguvu walizo nazo na kila mbinu walio nayo hawataweza jambo lolote. Wakatamani kutulia kutafuta uso wa Mungu, wakatamani kupokea nguvu kutoka kwa Mungu. Je, tunapotembea, tunapokuwa katika maisha yetu ya kila siku, tunapokuwa katika familia zetu, kuna mahali ambapo tunaona tunamhitaji Mungu? Wakati mwingine katika ulimwengu tunaoishi leo, watoto wetu wamekuwa changamoto sana kubwa mahali pengi kipindi hiki cha utandawazi. Je, kuna mahali ambapo tunaweza kukaa kama wazazi tukaona kwamba jambo hili kwa nguvu zetu, kwa akili zetu hatuwezi, tunamhitaji Mungu?
Nafasi hiyo ya sisi na Mungu tunayo? Ni swali la kujiuliza kila mmoja wetu mahali popote kwamba nafasi yetu na Mungu tunayo. Amen. Jambo la pili, walijua wanahitaji kuwa wavumilivu na kuwa watii mbele za Mungu katika kusubiri ahadi ya Baba. Wakati mwingine tunapokutana na mambo kama haya, tuna utii, tuna subira ya kuhitaji kusubiri yale ambayo Mungu ametuahidi. Bwana Yesu asifiwe. Saa ya Bwana ilipofika, ghafla kutoka mbinguni wakasikia uvumi na upepo ukavuma, ukaja kwa kasi ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu akashuka juu ya wanafunzi wote. Kukatokea ndimi za moto zilizogawanyika na nguvu hizo zikatembea katikati ya watu wote ambao waliokuwepo pale. Ishara zikatokea, moto ukatokea na kila kitu kikatokea, na mambo makubwa mengi ambayo yalitendeka mahali pale. Bwana asifiwe. Ukiangalia katika mstari wa 4 tunaona wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Wote wale waliokuwamo mahali pale wakajazwa Roho Mtakatifu. Nikajiuliza swali, kwa nini nimekuwa hivi? Kwa sababu watu hawa sifa yao moja kubwa, wamekuwa pamoja, lakini wamekuwa pia wana umoja ndani mwao. Bwana asifiwe. Inawezekana hata wakati mwingine tumekuwepo kanisani mahali hapa, tumekuwepo mahali mbalimbali tunaabudu, lakini kwa sababu tunaenda tu kwa sababu ya desturi na mazoea, hata wale wenzetu tunaoabudu nao pamoja hatuna umoja nao. Ndio maana hata nguvu za Mungu hazijidhihirishi katikati ya walio wengi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona walipokea Roho Mtakatifu wote kwa pamoja na kwa umoja wao, wakati wamekusanyika katika uwepo wa Bwana. Amen. Wakiwa wamekusanyika katika uwepo wa Bwana, Roho wa Mungu aliweza kushuka juu yao. Nguvu hii ya Roho Mtakatifu waliipokea kwa ajili ya utume na kazi kubwa ambayo ilikuwa mbele ya safari yao. Kumbuka hao walikuwa mitume, walikuwa wanafunzi, wanahitaji kuiendeleza kazi ambayo Kristo ameiacha mikononi mwao. Kwa hiyo wanahitaji nguvu, na hata mimi na wewe katika nyakati na majira haya tulio nayo, ndugu zangu wapenzi, watu wa Mungu, bado tunahitaji nguvu ya Mungu, bado tunahitaji uwezo wa Mungu, bado tunahitaji mamlaka ya Mungu katika utume na wito ambao Mungu ametuita. Kuna watu wengi ambao hawajamjua Kristo. Kuna watu wengi wa mataifa wanahitaji waone maisha yetu yakimtukuza Mungu. Wanahitaji waone matendo makuu ya Mungu katika maisha ya sisi ambao tayari tulikwisha kushukiwa na nguvu hii. Sasa hatutaweza kutenda haya pasipo msaada wa hii nguvu ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Maana kwa nguvu zao peke yao wasingeweza huduma hiyo ya utume ambayo ilikuwa mbele yao. Baada ya kushukiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, walianza kunena kwa lugha nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na wanaponena kwa lugha nyingine, wananena kwa habari ya matendo makuu ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa matendo makuu ya Mungu. Na Biblia inasema wanaponena kwa lugha hii nyingine, wanazungumza kwa lugha za wale mataifa mbalimbali yaliyokuwa yamekusanyika mahali pale, wakazungumza kwa lugha zao, lakini wao si watu wa lugha hiyo, na wanachokizungumza ni matendo makuu ya sifa za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba nizungumze kidogo mahali hapa, kwa sababu pia Kuna mambo ambayo wakati mwingine yamekuwa yanasumbua watu. Tunapozungumza kwamba siku ya Pentekoste walinena kwa lugha, nguvu ziliposhuka wakanena habari za matendo makuu ya Mungu katika ulimwengu tunaoishi leo, katika kanisa la Mungu la siku za leo, kuna watu ambao mara nyingi wamefika mahali pa kutamani kujikaririsha kusema kwa Roho Mtakatifu. Wamejaribu hata mahali pengine kuwakaririsha watu namna ya kunena kwa lugha. Kunena swala la kunena kwa lugha ni swala linalotoka juu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni swala linalotoka juu, wala si jambo la kukaririshwa na mtu, wala si jambo la kufundishwa na mtu. Na mahali pengine watu wengine wamekuwa wakiiga watumishi fulani, wanaposikia wananena kwa lugha, naye anajaribu kuigiza yale ambayo mtumishi ananena. Mara nyingi mimi nasikia kwenye redio, nasikia mahali mbalimbali, nasikia mtu anasema shandarabosaya rikabasika, huyu akisema hivi, huyu anasema hivyo. Hiyo shandarabosaya rikabasika ndio kunena kwa lugha tu. Sasa kitu kinaweza kikautesa, kinaweza kikafanya ukabaki hapo hata nguvu za Mungu usipokee. Maana ni jambo la kumsikiliza Mungu, aseme na nafsi yako, aseme na moyo wako, akuonyeshe lile ambalo anakusudia kusema na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Mitume hawa walipokaa kwa pamoja, kwa umoja, wakisali, nguvu zilishuka direct kutoka juu. Amen. Za Roho Mtakatifu. Na ziliposhuka zikawapa kusema kwa lugha hiyo ambayo hata wale waliokuwa pale wakashangaa kwamba imekuwaje watu hawa sio makabila yetu na tuko makabila ya aina mbalimbali, inakuwaje wanaweza wakanena kwa lugha za makabila yetu wakati wao si wa kwetu? Na hata siku tunazoishi leo wako hata watumishi wa Mungu wanaojaribiwa kuwaambia watu. Au kuna makanisa ambayo wakati mwingine ameweka mkazo kwamba mtu asiponena kwa lugha hajafanya nini. Lugha, kunena kwa lugha ni kipawa tu mojawapo ya vipawa vya Roho Mtakatifu. Inawezekana usiweze kunena kwa lugha, lakini Mungu akaweka kitu kingine cha maana sana na kikubwa kwa utukufu wake kuliko kunena kwa lugha. Kwa hiyo si jambo la kuigiza na wala jambo hili lisije likawasumbua watu wa Mungu. Jambo kubwa na la msingi ambalo ningetamani likae kwenye mkono wako, kwenye moyo wako, ni kukaa katika kusudi la Mungu. Amen. Amen. Kukaa katika kusudi la Mungu. Akikushushia, akikuambia nena, akikuonyesha anayotaka, jina la Bwana libarikiwe. Lakini akikuinua, akaweka kitu kingine ndani mwako, jina la Bwana liinuliwe. Ndugu zangu wapendwa, watu wa Mungu, natamani kuendelea kusisitiza jambo hili kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu ni msaada ambao tumepewa na Mungu. Roho Mtakatifu ni kitu ambacho anagawa Mungu mwenyewe, na hakuna mwanadamu awaye yote anaweza kumgawia mtu nguvu za Roho Mtakatifu. Hayupo. Tumekuwa kwenye semina kwa siku hizi, nikawaambia hakuna mwingine ambaye ameweza kutufia zaidi ya Yesu. Amen. Yesu ndiye aliyepanda msalabani. Yesu ndiye aliyebeba mizigo yetu. Yesu ndiye aliyelipa gharama yetu. Tulipokuwa kwenye semina nikawauliza swali moja. Nikawaambia kipindi hiki kuna mahali tumepita mwaka jana kuanzia mwezi wa 3 tulipita kwenye changamoto ngumu mliijua ya ugonjwa wa corona. Nikawauliza swali wale tulikuwa kwenye semina. Nikawaambia hivi ikatokea kwamba leo imetokea mtu mmoja amefunuliwa, mtaalamu mmoja, kwamba macho yako hayo mawili yakipatikana, yakipelekwa kwenye kiwanda fulani, kwenye maabara fulani, yamegundulika yanaweza kutengeneza dawa ya corona na dunia nzima ipate kupona.
Macho yako utaondolewa macho hayo, lakini utabaki mzima jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nikawauliza wale watu, ni nani angelikuwa tayari mahali hapa? Hata ninyi ninawauliza, nani angelikuwa tayari kuwa kipofu asione maisha yake yote, lakini dunia nzima ipone ugonjwa wa korona? Nyosha mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, nikawaambia hatuna mwingine tunaweza kumsujudia, hatuna mwingine tunaweza kumwamini, hatuna mwingine ambaye tunaweza kuweka tumaini letu kwake isipokuwa ni kwa Yesu aliyekufa msalabani. Jina la Bwana libarikiwe. Mahali pengine kuna watu wamebeba utukufu wa Mungu. Nikawaambia mnisikilize vizuri. Mimi ninafahamu mara nyingi napoingia kanisani, picha ya Yesu nayoiona kanisani ni msalaba, mahali ambapo Yesu aliwambwa. Lakini utakubaliana na mimi leo, kuna mahali tunakwenda makanisa fulani fulani mnayoyajua hayana sura ya msalaba ndani yake. Lakini matokeo yake nakuta nimeweka picha yangu pale kama mchungaji Kimaro. Sasa ni wapi nilikufia? Ni wapi nilikufia? Huyu mtu ambaye anaweka picha yake hapo, ungemwambia, ungemuuliza swali hili la mtego tu fupi ndio wauliza hapo, kwambia mtumishi, dawa ya korona imepatikana, tunahitaji tu sio mwili wako kama Yesu alivyojitoa akafa, tunahitaji tu macho yako mtumishi, utabaki kipofu. Ungemuona? Ungemuona? Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. ROHO MTAKATIFU NJOO KWETU ndio wazo letu la wiki. Wapendwa mnaonitazama, wapendwa ambao mnanisikiliza, ROHO MTAKATIFU anaweza kupata nafasi ndani ya maisha yetu, na anapopata nafasi, kitu kikubwa atatufundisha kulijua kusudi la Mungu. Atatuhakikishia yale ambayo tulipaswa kuyajua. Atatupa majibu ya maswali ambayo hatunayo. Atatuinua na kutupa ujasiri kupita mahali ambapo tusingeliweza kupita. Tunapoadhimisha sikukuu hii ya kukumbuka kushuka kwa ROHO MTAKATIFU, tukapewa wazo hili, ROHO MTAKATIFU NJOO KWETU, ni ili atufundishe, ni ili atuhakikishie hata safari ya maisha haya tulionayo. Unajua kuna watu ambao hawajui jinsi walivyo kwamba wako sahihi au hawako sahihi. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu hawajui. Kuna Wakristo mnaonisikiliza, kuna Wakristo mnaonitazama, umebatizwa, unaitwa Jerome Kimaro, lakini hauna hakika na hicho ulicho nacho. Huna hakika. Huna hakika na wokovu ulio nao. Hujui silaha ulio nayo. Utakuwa askari wa ajabu sana ambaye umepewa lindo la kulinda, ukapewa silaha na risasi ndani mwake, lakini haujui uweza wa silaha ulio nao. Sasa kujua uweza wa silaha tulio nayo ni kazi ya ROHO MTAKATIFU kutusaidia. Wanafunzi hao, mitume hao, walipokuwa kule hekaluni, walikuwa wamekaa katika hali ya unyonge, katika hali ya udhaifu, katika hali ya mashaka, katika hali ya wasiwasi, kwa sababu yule ambaye walimtegemea, yule ambaye alitembea pamoja na wao, yule ambaye aliwafanyia miujiza, yule ambaye wakati mwingine wakiwa na wagonjwa walipeleka kwake akaponya, kwamba hayupo, yule ambaye alikuwa nguzo yao hayupo. Kwa hiyo hawakuwa salama. Lakini waliposhukiwa na nguvu za ROHO MTAKATIFU, wakajazwa nguvu, wakajazwa ujasiri. Petro akahubiri. Petro akahubiri kwa ujasiri. Petro akahubiri kwa nguvu kubwa. Biblia inasema wakaokoka watu na kubatizwa watu 3,000. Yesu makofi.
Ndio maana wanasema siku ya Pentekoste ndio siku kanisa lilizaliwa. Amen. Nikupe shauri. Sina furaha sana kusikia Mkristo anaadhimisha tu kumbukumbu ya kushuka kwa Roho Mtakatifu kimazoea, na huyu Roho Mtakatifu hana nafasi ndani mwake. Sina furaha kusikia Mkristo anaadhimisha kushuka kwa Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu wa Mungu hana nafasi ndani mwake. Wako Wakristo wengi wanapokutana na mambo madogo, ameuguliwa akaenda hospitali, daktari akamwambia sioni ugonjwa kwa vipimo vya daktari. Hatua ya pili ni wapi? Hatua ya pili ni wapi? Watu wa Moshi mjini na mnanisikiliza? Mmesema ninyi sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu ambaye anaitafuta plan B, alafu amebatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, akaambiwa pokea chapa ya msalaba katika paji la uso wako na kifua chako, hiyo ushindi wako. Alafu leo anakutana na kimsukosuko kidogo tu, anashindwa kuelewa kwamba yuko Mungu, yuko Yesu aliyekufa msalabani. Unakwenda kuuliza habari zako mahali ambapo hapana majibu. Niseme pole hapo, nisiseme Bwana asifiwe, niseme pole na wewe niambie asante. Sina furaha ndugu yangu mpenzi katika Kristo Yesu Bwana wetu, nikupe shauri leo, kufungua moyo wako kwa kutii wito na sauti ya Mungu inayosema na moyo wako kila leo. Ufungue moyo wako ukae kama jinsi ambavyo wanafunzi na mitume hawa walisikia wito wa Yesu kwamba kaeni humu mjini mpaka muvikwe nguvu kutoka juu. Una sababu ya kutulia. Inawezekana ni ndoa yako iko mahali pagumu sana baba. Inawezekana mnapowaangalia watoto mliowazaa hamuoni tumaini kwao tena. Unapomwangalia mke wako huoni tumaini, unapoangalia mume huoni tumaini, unapoangalia chochote, hata hali yako ya uchumi imekaa kwa namna ambayo huoni tumaini. Yesu anasema kaeni humu mjini mpokee nguvu. Na walipopokea nguvu walitembea kama katapila. Na walipopokea nguvu walitembea kama katapila. Unajua ile katapila linapasua barabara hata mahali ambapo hamna. Petro alisimama kama ligreda, akapita kama libulldozer, akapita akakanyaga, akashindilia, watu wakaziona nguvu za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie ndugu zangu wapendwa, tunapoadhimisha sikukuu ya Pentekoste, tunapoadhimisha kushuka kwa Roho Mtakatifu wa Mungu, tusiadhimishe tu katika hali ya mazoea. Tunapotembea katika maisha haya ya imani, tusitembee tu katika hali ya ukawaida na mazoea, tutembee tukijua kwamba yuko Mungu ambaye ametuahidi na ahadi zake kwetu ni kweli. Amen. Ahadi zake katika maisha yetu ni za kweli. Akuwezeshe, atusaidie, atujaze na nguvu za Roho Mtakatifu wake, ili hata yale magumu tunayokutana nayo katika maisha haya awe msaada wetu, kama jinsi ambavyo Biblia inasema Roho Mtakatifu ni msaada wetu. Ni maombi yangu mbele za Mungu akawe msaada wako, akawe nguvu yako na akawe tumaini lako. Simama tuombe. Jina lake Yesu tukilisikia hutupoza. Haleluya.
Yesu Kristo wa Nazareti ya Baba. Baba uliyejaa neema na rehema, Mungu wa amani ya maisha yetu, Mungu anayejishughulisha na maisha yetu ya siku kwa siku, tunazidi kujiweka mikononi mwako na wafunika watoto wako wa kike na wa kiume, wakubwa kwa wadogo, kwa damu ya Kristo Yesu mwana wako. Hata pale ambapo Bwana walichoka, pale walipokata tamaa, pale ambapo walisahau njia, Yesu naomba achilia nguvu ya Roho Mtakatifu juu yao. Ruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu wako Bwana, sema na maisha yao, kapate kuwakumbusha Bwana kuliishi kusudi lako, kutembea katika mapenzi yako. Mungu wa rehema, mfalme wa amani, na wainua watu wao mikononi mwako, na inua kila sikio linalonisikia Bwana katika mikono yako, na lituma neno lako la uzima, na ituma damu yako ya thamani juu yao mahali ambapo Bwana walipo. Mkono wako wa uponyaji, nguvu yako ya uzima, nguvu yako ya ushindi Bwana, katembee juu yao. Walio wagonjwa wakapokea uponyaji Bwana, walio wadhaifu wakatiwe nguvu Bwana, walio na mashaka wakaimarishwe Bwana, walioanguka wakainuliwe kwa namna nyingine Bwana. Baba yangu mpenzi, Mungu wa mbinguni, usitupungukie Bwana, tuguse Bwana, maana wewe ukitugusa tunakuwa salama Bwana. Uliruhusu na kuachilia nguvu ya Roho Mtakatifu wako juu ya mitume na wanafunzi wako na wale wote waliokuwepo mahali pale Bwana. Karuhusu nguvu hiyo Bwana, tembee na maisha yetu, tembee na familia zetu, tembee katika maisha yetu Bwana, tembee katika ndoa zetu, tembee katika kila tunachokifanya Bwana, tembee katika uchumi wetu, tembee katika mipango yetu, tembee katika huduma yetu, tembee katika kanisa lako Bwana. Kalete roho ya umoja Bwana na roho ya pamoja Bwana katika kanisa lako Bwana, ili zikaruhusu nguvu hiyo Bwana ikashuke katikati yetu Bwana, tukuone wewe Jehova. Sante Baba kwamba wewe hutatupungukia, sante kwamba hutatuacha, sante kwamba wewe ni Mungu wa neema, utatujaza na nguvu hiyo tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amen. Roho.
Iliyoumia kwalo hutibika, chakula cha pia raha tukichoka, raha tukichoka, raha tukichoka, raha, raha tukichoka, tukichoka.
Baba Mtakatifu, Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, Yehova Mungu wetu, Mungu wa amani, tunaungana na jeshi kubwa mbinguni kukushukuru Bwana. Tunaungana na watumwa na watoto wako waliosimama madhabahuni pako. Tunaungana ndugu zetu wa mtaa wa Kilimanjaro ambao Bwana watakutolea sadaka yao ya mavuno Jumapili ya leo. Tunawainua katika mikono yako yenye huruma. Tunauliza damu ya Kristo Yesu mwana wako ya thamani iliyomwagika msalabani ikatiririke juu ya maisha yao, ikatiririke juu ya haja zao Bwana, ikatiririke juu ya maisha yao kwa ujumla wao Bwana, ikatiririke katika mifugo yao, katika biashara zao, katika mifugo yao, katika ofisi zao, mahali walipoajiriwa, mahali wanapotumika, mahali walipojiajiri Bwana. Tunafungua malango ya baraka kutoka pande zote za kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Bwana, tunatoboa anga la juu na anga la chini linalozuia miujiza na baraka zako Bwana. Tunasimama kinyume na kila roho itakayoinuka juu ya watumwa na watoto wako waliopigana na wewe kwa ajili ya mafanikio yao na mipango yao. Kila kikwazo na kila pango alilolipanga na atakalolipanga juu yao Baba, tunang'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunakusihi Bwana Yehova mfalme wa amani, watie watoto wako nguvu, wapake mafuta yaliyo ya mapishi ya Roho Mtakatifu, na nguvu zako za kimbingu zitembee pamoja na wao. Uweza wako wa kimbingu ukawe juu yao Bwana, kuingia kwao kutoka kwa wapone Bwana, hata pale ambapo Bwana miili yao ni dhaifu kwa namna moja ama nyingine, wakuta na nguvu zako. Na wakati huu wanaposogea madhabahuni pako Bwana, kukutolea shukrani za mioyo yao,
Ni alama ya kumbukumbu Bwana, na wewe Baba unaposhuka katika madhabahu hii, Mungu wa rehema, mfalme wa amani, maana siku zote sadaka imekuwa ikizungumza, ukazungumza na mioyo yao Bwana, ukaguse haja zao, ukaguse mahitaji yao, ukawainue katika kiwango ambavyo si vya kawaida Bwana, wazidi kuona uwezo na nguvu zako katika maisha yao, na siku zote watamani kukaa mikononi mwako tangu sasa na hata milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Basi ndugu zangu wapendwa, ninyi ambao mmefika mbele kumshukuru Mungu kwa shukrani mbalimbali na mliojiandaa kwa mavuno, neno hili la Bwana liwatangulie katika kumtolea. Zaburi ya 20. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Kumbuke sadaka zako zote, dhabihu zako. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Atuushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu, tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Sasa najua kuwa Bwana kwa masihi wake atamjibu toka mbingu zake takatifu kwa matendo makuu ya wokovu ya mkono wake wa kuume. Hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Bwana, umuokoe mfalme, tuitikie siku tuitayo. Amen. Basi enendeni mkamtumikie Mungu wenu kwa furaha. Amen. Jambo hili lenye sasa nimkaribishe Yesu Kristo ambaye atatupa wimbo.
Hazina zenu mbinguni, kwa kuwa hakuna wanyang'anyi, hakuna wezi huko. Tujiweke hazina mbinguni, ambako ni salama. Jiwekeeni hazina zenu mbinguni, kwa kuwa hakuna wanyang'anyi, hakuna wezi huko. Tujiweke Jiwekeni hazina zenu mbinguni, maana hazina yako ndivyo ulivyo moyo wako. Wapo wengi wamejaliwa kuwa na mali nyingi, cha ajabu wanatoa hazina duniani. Jiwekeni hazina zenu mbinguni, maana hazina yako ndivyo ulivyo moyo wako. Jiwekeni hazina zenu mbinguni, maana hazina yako ndivyo ulivyo moyo wako. Badilisha mwenendo wako sasa ndugu, dunia yapita na mambo yake yapita, bali karama yako ni uzima wa milele. Badilisha mwenendo wako sasa ndugu, acha kudanganyika na dunia. Dunia yapita na mambo yake yapita, bali karama yako ni uzima wa milele. Badilisha mwenendo wako sasa ndugu, acha kudanganyika na dunia. Dunia yapita na mambo yake yapita, bali karama yako ni uzima wa milele.
Matoleo. Ee Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo tunakusihi yapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, yatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana mimi. Akipokea kikombe cha wokovu. Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru.
Tuendelee kuomba. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, watoto wako wa kiume na wa kike, wakubwa kwa wadogo, tunasogea mbele ya madhabahu yako kileta hitaji na mahitaji yetu Bwana. Tunaomba kwa ajili ya umoja wa kanisa lako duniani pote.
Tunaomba Mungu wa rehema, uliyeliita kanisa ukaliweka kama kanisa, na wewe ukawa Bwana wa kanisa. Tunaomba umoja kwa ajili ya kanisa hili Bwana, na kipekee siku ya leo tunaendelea kukumbuka kazi yako iliyofanyika kule Konde kumsimika baba askofu. Naomba kwa ajili ya mkuu wa kanisa, naomba kwa ajili ya maaskofu wote, naomba kwa ajili ya wachungaji, naomba kwa ajili ya washiriki wote ambao Bwana wamehusika katika jambo hili. Neema yako na rehema zako ziwafunike, nguvu zako za kimbingu zikaendelee kuwakalia Bwana. Shetani asipate nafasi kwa namna yoyote ile Bwana kuharibu kazi yako na kuuvuruga utukufu wako. Wewe ni Mungu ambaye umesimama kama Mungu na ni Mungu ambaye unajitetea na wala hujawahi kushindwa. Wafunike watu wako, damu ya Kristo Yesu mwana wako ikawazunguke kama ukuta wa boma la shaba. Tunajiweka mikononi mwako kwa ajili ya kila mmoja wetu, utufunike na nguvu zako na damu yako ya thamani ikiendelea kunena mema juu ya maisha yetu. Baba mwema na Mungu mtakatifu, tunakushukuru pia kwa ajili ya haja na mahitaji ya watoto wako, maombi haya ambayo Bwana yameletwa madhabahuni mwako mahali hapa. Yako mambo mbalimbali ambayo Bwana watoto wako wameandika, ni haja za mioyo yao Bwana, na wala sisi hatutaweza kuyasoma maana hatuna majibu. Lakini Baba yetu mpenzi, Mungu wa mbinguni, nakusihi kapate kushuka katika kisanduku hiki ukakutane na haja ya kila mmoja Bwana, jinsi alivyoomba, jinsi ambavyo Bwana amelalama mbele zako. Mkono wako wa rehema na nguvu zako za kimbingu zikaguse Bwana. Gusa kila mmoja kwa namna yake, katika familia, katika maisha yake, katika ndoa yake, katika uchumi wake, ukamguse Bwana. Walio wagonjwa katika miili yao, Jehova, tunaituma damu ya Kristo Yesu mwana wako ikatiririke kutoka utosini mwao, ipite viungo vya mwili wake vyote mpaka unyayoni, itangaze uzima na uponyaji katika jina la Yesu. Ni hali ya uchumi katika maisha ya baba huyu, mama huyu, tembea katika miradi yake, tembea katika uchumi wake, tembea katika mipango yake. Ni mwanafunzi ambaye anasoma, yuko chuoni, yuko shuleni, mahali popote, kamata ubongo wake wa mbele, kamata ubongo wa kati, kamata ubongo wa nyuma, endelea kumfundisha akae katika uzuri lako. Mtu ambaye ameleta hitaji la mtoto wake, Mungu wa mbinguni, ulituahidi kwamba watoto wetu watafundishwa na wewe, lakini pia watakuwa kichwa na wala si mikia. Hiyo ndio shauku yetu, ndio ni matamanio na ndio furaha yetu Bwana, kwamba wewe Baba mpenzi, Mungu wa mbinguni, utatenda na sawasawa na makusudi yako. Tunajua yako mambo mengi na mengine ambayo Bwana hatujaweza kuyataja, lakini Roho Mtakatifu wako, yule anayeomba na kuugua, yule anayetamka pasipo kutamkika, yule anayelia na kuomboleza kwa ajili yetu, akaseme kwa ajili ya watoto wako Bwana, akajibu sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama ilivyo mbinguni. Tupe leo riziki yetu, samehe makosa yetu kama nasi tunawasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na mwovu, kwani wako ni ufalme na nguvu na utukufu hata milele.
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Maisha yetu yote. Tutatoka sasa na 137 Roho wa Mungu. Roho wa Mungu njoo kwetu, njoo Roho wa Mungu. Roho wa Mungu njoo kwetu, njoo Roho wa Mungu. Kanisani, kwa wachungaji, kwa walimu, kwa waganga, kwa Wakristo. Roho wa Mungu njoo kwetu, njoo Roho wa Mungu. Roho wa Mungu njoo kwetu, njoo Roho wa Mungu. Mashuleni, kwa wavulana, kwa wasichana, kwa watoto, kwa Wakristo. Roho wa Mungu njoo kwetu, njoo Roho wa Mungu. Kifoni, furahani, siku zote, mara mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tushiriki maneno ya neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tuendelee kwa amani ya Bwana.